Ni fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat Sabai, Surat Sabai aya ya 14, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaib ma labithu fil adhabil muhin. Haya ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Allah anaanza kumhadithi Mtume Suleimani katika kisa hiki cha fimbo hii, sawa eh? Anasema falamma qadaina alayhi almauta, wakati tulipomhukumia Mtume Suleimani alayhi salam kwamba sasa muda wake wa kifo chake umefika. Jamani, si kila mtu ana muda wake maalum? Ndio. Fanya ufanyavyo utakufa tu. Fanya ufanyavyo utakufa tu. Ishi unavyoishi, jua utakufa. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mali walidunya illa karakibin istadalla tahta shajar thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali walidunya, nina nini mimi na hii dunia? Kwa maana ya kwamba hii mimi sina ukubwa wowote katika hii dunia, sina ufalme wowote katika hii dunia. Dunia si baba yangu, si mama yangu, si nini, si yani hivyo. Mali wali dunia, nina nini mimi na hii dunia? Illa, isipokuwa mimi nilicho nacho katika hii dunia, karakibin, ni kama mpita njia tu, ndicho nilicho nacho mimi hapa duniani. Karakib ni kama mpita njia aliyepita bahala, nistadhalla tahta shajar, yani baada ya safari yake ndefu akafika chini ya mti akapumzika kwenye kivuli kwanza. Thumma raha, kisha akapata utulivu katika kile kivuli, watarakaha, na akaondoka akakiacha kile kivuli, kivuli kabakia pale, akaondoka. Kwa hiyo dunia ni sawa sawa na kivuli, kivuli ambacho anachokuja msafiri ametoka huko alikotoka, kachoka sana, anasema ngoja nitafute pahala nipumzike, maana jua lilishanipiga sana kweli kweli. Anatafuta sehemu ya kivuli, anapumzika, anapata raha, starehe kidogo, kisha anaondoka na kile kivuli anakiacha pale pale. Au kuna mtu anaondoka na kivuli cha mti kwamba umepumzika pale, sasa kivuli cha mwembe tuondoke, uendelee kunikinga. Kwani sawa sawa na dunia. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mali wali dunia, nina nini mimi katika hii dunia isipokuwa nilicho nacho ni kama vile mpita njia. Mfano wangu mimi katika hii dunia ni sawa sawa na mpita njia aliyepita kashachoka katika safari yake, akafika kwenye kivuli akapumzika, akapata starehe katika kile kivuli, kisha akakiacha kile kivuli, yeye akaondoka zake, kivuli kikabakia pale pale. Ndiyo katika dunia sisi sote ni wapita njia, si ndio? Ndio. Ni sawa sawa tupo kwenye kivuli cha mti, sawa. Hakuna kilichowajulisha wanadamu, majini, mashetani, sijui ndege, sijui wanyama, hakuna kilichowajulisha umauti wa Mtume Suleimani, hakuna kilichowajulisha umauti wa Mtume Suleimani illa isipokuwa dabatul ardhi, mchwa ndiye aliyewajulisha majini kwamba Suleimani kafa. Mchwa ndiye aliyewajulisha wanadamu kwamba Suleimani kafa. Mchwa ndio kawajulisha ndege kwamba Suleimani. Semeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Halafu Allah tabaraka wa taala alayhi anasema huyu mchwa sasa, anasema taakulu min sa'ata, alikuwa akila fimbo yake. Taakulu min sa'ata, alikuwa akila fimbo yake ambayo ndio ule mkongojo aliyokuwa ameuegemea, mkongojo wake.
Huyu mdudu akawa anakula ile fimbo. Sasa mdudu ametafuna fimbo, katafuna fimbo mpaka ile fimbo imelika. Mama kharra, wakati Mtume Suleimani sasa alipodondoka, kwa sababu ule mchwa umeshatafuna ile fimbo yake, Suleimani akadondoka. Alipodondoka, tabayyanatil jinnu, majini sasa ndio wakagundulika, wakajigundua wao wenyewe kwamba an lau kanu ya'lamuna al-ghaiba, kwamba kama wangekuwa wanajua mambo ya ghaibu, kama wangekuwa wanajua mambo ya ghaibu. Fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa moja ya kisa chake, wana wazuoni wanaelezea kisa cha hii fimbo mpaka kupatikana na Mtume Suleimani kuanza kuitumia, na wewe leo hii unaenda kuitumia. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni inshallah. Inshallah. Anasema Ruya, anasema rawa Ibn Jarir bin Abi Hatim wa ghairihima min hadithi Ibrahim bin Tahmani an Atai bin Saib an Sa'id bin Jubair. Haya ni maneno, maelezo au mapokezi ya Jabir. Jabir kutoka kwa Abi Hatim na wengine wengi tu ambao Jabir kapokea kwao, lakini pia kutoka kwa Ibrahim na kutoka kwa Atai na Sa'id ibn Jubair. Asema ani Ibn Abbas, hawa wote kwa ujumla wao wamepokea haya maelezo kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na Ibn Abbas naye kapokea maelezo haya ani Nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akieleza, na mmoja waliopokea hayo ni Ibn Abbas radhiallahu anhu. Sikiza Mtume anasema hivi: kana Suleiman nabiy Allah alayhi salam, alikuwa Mtume Suleimani ni mtume wa Nabii Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani unaposikia Mtume Suleimani maana yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa idha salla raa shajara nabitatin baina yadayhi, alikuwa kipindi chake cha mwishoni mwishoni cha kuelekea umauti wake, baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu kusema kwamba tulimhukumia Suleimani kupatwa na umauti, yani ule muda wake sasa wa kufariki umewadia. Sawa, pakawa na maajabu katika maisha yake yale ya mwishoni mwishoni. Moja ya maajabu yake ni kuwa pakawa panaota mimea ya aina mbalimbali katika Baitul Maqdis, ambayo tunaita Baitul Maqdis, ambayo leo hii iko Filistina, ambao wanasema imechukuliwa na Israeli, imetekwa na Israeli, lakini halisi yake ni Filistina, Palestina, sivyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume Suleiman alayhi salam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kila alipokuwa akisali basi kuna mmea ulikuwa ukiota eneo lile, na hii mimea kuota ilikuwa ni kwamba Mtume Suleiman alayhi salam alipata kumweleza malaika ya Israeli, akamwambia, naomba ikifika muda wangu wa kutolewa roho unitaarifu, kwa sababu yeye ndio mtu wa roho. Kwa hiyo atakuwa anajua muda gani fulani anaenda kutolewa roho. Malaika wa Israeli akamwambia, mimi sijui ni muda gani wewe utakaotolewa roho. Kwa kisali Mtume Suleiman alayhi salam, nabatat baina yadaihi, unaota mmea mbele yake, unaota mmea mbele yake. Na ukiota mmea, fayaqulu laha, akisema masmuk, we mmea uliyeota wewe unaitwa nani? Na alikuwa na uwezo huo, sawa, kwa sababu Mtume Suleimani ni mtume ambaye alipewa uwezo wa kuongea na viumbe wote wa Allah tabaraka wa taala. Anaongea na majini, anaongea na binadamu, anaongea na ndege, anaongea na wadudu, anaongea sijui na yani mnyama yoyote yule unayemjua wewe. Suleimani alikuwa na uwezo wa kuongea. Mpaka katika kisa katika Qur'ani kimeletwa kisa cha namla, yule mdudu chungu yule, sio? Asema enyi dudu chungu, Ingieni katika majumba yenu, alla yahtimannakum Suleiman, asijekanyageni Suleimani wa junuda, na majeshi yake, wa hum la yashurun, hajakuwa wao hawajui kwamba wamekanyaga nini. Jamani, mtu akanyaga nyenyere huwa unahisi kwamba hapa nimekanyaga kitu? Ni kwa sababu kanyenyere kenyewe ni kadogo namna hii, hata ukanyaga wala hata hujui kama umekanyaga nini, sio? Lakini kenyewe kanajua mimi nimekanyagwa, sio? Tusemeni la ilaha illallah. Sasa mdudu chungu tena mwanamke, mdudu chungu mwanamke, sio mdudu chungu mwanaume, mdudu chungu mwanamke ndio alitoa taarifa hiyo, ndio uone kwamba hawa wanawake wana ujuzi zaidi, wana elimu zao Mwenyezi Mungu kawapa hao. Hawa wakifunguka ni hatari. Hiyo fimbo ya Mtume Suleimani unaweza kuiona ni ndogo sana, lakini inaweza ikawa na maajabu kwako, na Mwenyezi Mungu atie kabuli kwako wewe. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Kwa hiyo katika mazunguko zunguko wake akiwa amekufa ndani ya mwaka mzima, waljinnu la ta'lam, hali ya kuwa majini hawajui chochote kwamba Mtume Suleimani kafa. Kama ungekuwa na elimu ya kumjua kwamba pale kuna hivi, pale kuna hivi, bila kusikia wala kuambiwa wala kuona, maana hata hawa kina Makata au kina Beduyo kina Chipuputa tulikuwa tunatakiwa tuwawe tunawaamini kwa sababu wanajua mambo ya aghaibu, lakini kumbe hawajui. Kwa nini wao wanamwamini Maimuna? Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah hizbuka rabbi narju, junduka rabbi narju, inzil alaina junudan zaltahum yawmal badri. Hizbuka rabbi narju, junduka rabbi narju, inzil alaina junuda zaltahum yawmal badri. Kidogo kama tunapata patia eh? Twende tena. Allahu na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. شرف وكرم والمحبة وجلال وتعظيما يا من هو على كل شيء قدير. Inshallah tuteni nia tumwambie Allah tabaraka wa taala. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الله قريب الله، قريب المجيب الله، الله قريب الله، قريب المجيب الله. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. فوقاه الله سيئات ما مكروا وما هم ببالغين. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. وسنقول له من أمرنا يسرا. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وذلك جزاء الظالمين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حق علينا ننجي المؤمنين. له معاقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وإنا له لحافظون. وإنه لذو حظ عظيم. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الله قريب، الله قريب المجيب، المجيب الله، حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. هم العدو فحذرهم قاتلهم الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. فضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. فلا تبتئس بما كانوا يعملون ولا تك في ضيق مما يمكرون. فإما تذهبن بك فإنا منهم منتقمون. إنا كفيناك المستهزئين. فسلام لك من أصحاب اليمين. أقبلي ولا تخفي إنك من الآمنين. قال لا تخفي نجوت من القوم الظالمين. لا تخافوا دركا، لا تخاف دركا ولا تخشى. لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. وأظله الله على علمه وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة ليذيق وبال أمره. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. وخشعت الأصوات للرحمن. والله يعصمك من الناس لن يضروك شيئا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. فاصبر الحكم ربك فاصبر صبرا جميلا. فلولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أليس الله بكاف عبدا ومن أصدق من الله قيلا. وينصرك الله نصرا عزيزا. الله قريب، الله قريب مجيب، الله قريب، الله قريب مجيب، الله حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا أنزل يوم البدر. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. وذلك جزاء ظالمين. إن قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. آيات محكمات هن أم الكتاب. تلك آيات الله. آيات الله نتلوها عليك بالحق. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون. وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله نصيرا. وكان الله على كل شيء مقيتا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات الله، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. الله قريب غريب المجيب. الله الله الله. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. وجعلنا لمهلكهم موعدا ولن تفلحوا إذا أبدا. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. وخسر هنالك المبطلون. أم تحسبوا أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. إن هو أركسهم بما كسبوا. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. إن ربي على صراط مستقيم. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين. Tia nia tuombe Allah tabaraka wa taala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nani kutuombea dua hapa?
العالمين. الله لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحازن إذا شئت سهلا. اللهم أرنا الحق حقا فاجعلنا اتباعا وأرنا الباطل باطلا فاجعلناه اجتنابا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah pianeni mikono eh? Wenye uzito wa kazi waende kupata kazi, wasioweza kuajiriwa waende wakaajiriwe. Utulivu upatikane katika jamii zetu kwa namna yoyote ile itakavyokuwa. Mashaitani waende wakashindwe kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Machawi yaende kuondoka katika miili yetu, na wachawi waende kudhalilika huko walipo kwa uwezo wake Rahmani inshallah. Basi inshallah baada ya dua hii, maelekezo ya dawa hiyo nadhani tulishaanza kueleza tokea hapo awali, au sivyo? Na ishafahamika. Kwa hiyo baada ya hapa inshallah tutaweza kuonana kwa yule mwenye yake ya siri zake, tuambizane nini kinachoweza kusumbua katika miili yetu. Wala tadri bima sanaa ad-du'a sihamu al-layli la tukhti walakin laha amad wa likulli amadin qada. Imam Shafi anasema atahzau biduai wa tazdarihi, hivi unaidharau dua na kuikejeli eh? Wala tadri bima sanaa dua, na wala hujui kitu gani kinachoenda kutokea baada ya wewe kuomba dua. Yani ni ile mtu kwamba kwa maneno haya ni kana kwamba anaambiwa yule mtu ambaye anasema mimi nimeshaomba sana na wala sijajibiwa. Lakini maneno haya anaambiwa yule mtu ambaye anasema mnaombaomba na wala hata mpewi, mnaombaomba kila siku dua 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 dua, kitu gani? Mafanikio, fanya kazi tu, sawa eh? Sasa ndio Imam Shafi anawasema watu wa namna hiyo, anasema atahzau biduai wa tasdarihi, hivi unaichezea dua na kuifanyia mzaha. Wala tadri bima sanaa dua, na wala hujui ni kitu gani kinachoenda kutokea baada ya wewe kuomba dua. Jamani, nani anajua ama kinachoenda kutokea baada ya hapo tumeomba dua? Lakini matarajio yetu si ni kwamba tunaenda kujibiwa, lakini kwa mtindo gani na kwa namna gani si yake Allah tabaraka wa taala. Sasa huwezi ukajua kitu gani kinachoenda kutokea kwenye dua hiyo uliyoomba.
Naitwa Mama Bushiri, ndio linalojulikana mtaani.
Ehe.
Nia muhimu ni dua, ni tiba. Mwenye maradhi yoyote akipata dua anaweza akapona. Kwa hiyo wewe moyo wako uweke kwenye kuridhika tu na dua, kusema mimi naweza nikapona. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuja kwenye dua, kwa sababu maradhi yangu yale yanaweza yakapungua.
Unamzungumziaje Sheikh Suleiman kwa hilo?
Mimi naona aendelee tu na dua, na sisi watu tuitike wote tu tuje kwenye dua, tutapona inshallah. Mwenyezi Mungu atatujalia heri, tutapona kwenye dua.
Naitwa Juma Pila.
Ehe.
Kuhusu dua leo imekuwa mjarabu sana, mzuri zaidi. Tunasubiri majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unazungumziaje nyumba ya tiba na dua?
Nyumba ya tiba dua iko safi, iko salama kabisa.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Mkakala, Lwelo, kwa Lwelo.
Iko wapi? Okay, kuna wenye maradhi hawajafika hapa, pengine hawapajui, ungependa kuambiaje?
Nikipenda kuambia waje wapate tiba kwa Sheikh Hamisi Suleiman.